Nyuma yake kuna matukio gani ambayo yalikuwa yanaendelea? Jonas Nzoa kuna faulu ambayo aliicheza kwa Fabrice Ngoma. Ile faulu kwa refali mwenye akili timamu, refali mwenye uwezo wa kutafsiri sheria vizuri, ile ilikuwa straight red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja. Kevin Nasho Naftali alimchezea Mohamed Hussein Shabalala akapewa kadi ya njano. Dakika 34 akamchezea Elie Mpanzu. Ni sehemu ambayo itakiwa apewe kadi ya njano tena ya pili ambayo ni kadi nyekundu. Refali akatulia, akamuita, akamuonya, hajampa kadi yoyote, akampotezea. Sasa watu kabla ya kuzungumzia hivyo, kwa sababu Soa angepata kadi nyekundu, na maana tayari penalti isingekuwepo, sasa asingekuwepo uwanjani. Kama ashatoka uwanjani kwa sababu yeye ndio kasababisha penalti.
Yeye ndio kasababisha penalti.
Penalti zingetoka wapi nikiwa yeye ashatolewa kwa kadi nyekundu? Kwa hiyo kama refali kafanya makosa, ina maana refali kuna kitu kama alikuwa na balance kwamba hapa amejishtukia, nishafanya hiki. Kama nishafanya hiki, kilichobaki kidogo ni balance kidogo, kwa sababu hii itakuwa na nini? Itakuwa na kelele. Na wewe jiulize, wajua Singida wanajifunza kupiga mdomo kutoka nyuma mwiko. Kwa sababu asi familia.
Kwamba wanafundishwa sasa hivi.
Na sisi ndio maana tunaambia huu ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela sasa hivi tunaufanya popote. Hatuangalii. Tulilalamika kama siku tatu zilizopita nyuma kutokana na mechi ya Berkane. Wakasema mnaongea sana, si mlisema ubaya ubwela umewageukia. Tunakubali ubaya ubwela umetugeukia. Wale watu wa mudu wametuzidi. Sasa tunawaahidi hawa ambao tunawazidi kwenye nchi hii, ubaya ubwela utaendelea mpaka mechi zote sita zilizobaki.
Zote sita hizo.
Sasa hivi zimebaki tano. Sita nilihesabu na ile ya juzi. Ile ya juzi sasa tumebakisha ligi tatu na mbili ya nusu finali ya kesho na finali. Mechi tano zote ubaya ubwela utamkuta yoyote yule.
Kwaona kesho pia mnagawa ubaya ubwela pale kwa raha pale.
Yaani ni ubaya ubwela mpaka kiwake. Yaani unavyotuona hapa sisi wenyewe, yani unavyotuona sasa hivi. Wewe mwenyewe nadhani umetukuta. Ulikuta umeona?
Nimewakuta pale.
Si umeona hapo nani hapo CCM mkoa pale. Umeona vibe kwanza, vijana walivyo na vibe.
Hapo Mnara Mwenge, hapo Mnara Mwenge pale.
Mnala Mwenge pale CCM mkoa pale Mnala Mwenge. Umeona ngoma ilivyokuwa inapigwa? Watu wana vibe la ubaya ubwela wa kufa mtu. Wale ndio Simba burudani, wanataka waonyeshe burudani Tanzanite kwa raha. Wana Babati wajiandae, burudani linakuja kesho mapema saa 3 saa 4 tuko pale tunaosha moto. Ubaya ubwela unawakuta pale.
Kwa hiyo mnaondoka hapa mapema kabisa hapa mjini, mnaondoka mapema kabisa.
Yaani sisi lazima tuwahi kwa sababu tumepania, hatuwezi kuchelewa. Tunataka tukafurahishe ndugu zetu pale wa Babati kwanza wa enjoy kabla ya kwenda kuenjoy uwanjani mambo ya kina Elie Mpanzu, wakina Kibu Tennis, wakina Jean Charles, Lionel Ateba Mbida, Steven Mukwala Dese, striker refu kuliko goli, Pimpin Spiderman, Shamuka Labwa. Kwa hiyo kabla hawajaona mambo ya kina Zimbwe, mambo ya kina Show Me The Way, wakina Duchu Boy, kabla hawajaona hapo wanaanza kuenjoy kwanza Kigoma cha Simba burudani.
Kwa
Tumewaandalia burudani wana Babati. Kesho mapema saa 4 tuko hapo, wajiandae kwa hali na mali. Kesho tuko hapo, wataenjoy vya kutosha.